Tuzungumze magazeti.
Gani msikilizaji wa RFA, karibu sana leo Januari 15, yani siku ya 15 ya mwaka 2023. Kama ambavyo amesema mwenzangu Yusufu Magasha akiwa jiji la miamba hapa Dar es Salaam. Moja kwa moja nianze na habari ya ulevi. Walimu 11,022 hatiani kwa ulevi na ukaidi. Inahabarishwa na Habari Leo, gwiji la habari, kwamba walimu wapatao 11,022 wamepatikana na makosa mbalimbali ya kinidhamu yakiwamo ya ukaidi, ulevi wakati wa saa za kazi na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi na kuchukuliwa hatua za kinidhamu katika kipindi cha miaka mitano, yani 2016, 2017 hadi 2021, 2022, kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu TSC Profesa Willy Komba ndiye anayetoa takwimu hizi kwamba walimu 11,022 wamepatikana na makosa ya ulevi na ukaidi, na ukidokoa hivi ndani, baadhi ya walimu wamejilipa marupurupu kwa wanafunzi wao. Dr. Chana anasema hakuna mnyama aliyesafirishwa nje ya nchi. Hivi karibuni mitandao ya kijamii imekuwa ikiripoti baadhi ya taarifa kwamba kuna ndege zinatuatua kule na kuondoka na wanyama wetu wa Tanzania wameng'aka. Sasa waziri wa maliasili na utalii Dr. Pindi Chana amesema hakuna mnyama yoyote aliyesafirishwa kwenda nje ya nchi na kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kulinda rasilimali wakiwamo wanyama pori. CCM yapanga safu mpya ya uongozi ni habari nyingine ambayo inahabarishwa na Habari Leo kwamba halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC chini ya mwenyekiti wake wa taifa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mabadiliko katika safu yake ya uongozi. Habari kwenye picha hapa ukurasa mbele, anaonekana mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan, pia wapya ni Sofia Mjema, Mbaruk Nasoro, Mohamed Dimwa, Isa Haji Gavu na Anamringi Macha. Waliotoka ni Shaka Hamdu Shaka, Ngemela Lubinga, Modlen Castico, Abdalla Sadala na Christina Mndeme. Habari inasema Chongolo abaki, Shaka Mndeme, Lubinga, Castico, Mabodi nje. Habari hii imepewa nafasi kubwa ukurasa mbele wa Habari Leo. Tanzania Oman kuanzisha mfuko wa uwekezaji na Umi atoa maagizo mazito JKCI pamoja na Dar Group. Habari inapewa nafasi kuanzia ukurasa mbele kwamba waziri wa afya Ummy Mwalimu ameutaka uongozi mpya wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI tawi la Dar Group iliyopo katika eneo la Tazara mkoani Dar es Salaam kujikita zaidi katika kutibu magonjwa ya moyo hasa watoto wenye umri chini ya miaka 15. Gazeti la Mwananchi, habari kuu bado ni pale CCM. Namuona mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan na habari inasema jeshi la Samia CCM haipangua sekretarieti akiwaweka kando Kanali Lubinga, Shaka na Castico, awaingiza wapya akiwamo Mjema, Mbaruku, huku Pinda, Mamuya wakichomoza. Yaelezwa ni mkakati wa kukabili vuguvugu la upinzani. Habari kwenye picha, sekretari mpya ya CCM Anamringi Macha amewahi kuwa katibu wa sekretarieti ya DC Kahama na kuwa DC Kahama, sasa naibu katibu mkuu bara akimrithi Christina Mndeme. Namuona Saidi Dimwa, jina lake ni kubwa katika siasa za Zanzibar na sasa anaingia kwenye sekretarieti akiwa naibu katibu mkuu CCM pale Zanzibar. Sofia Mjema ni katibu mwenezi wa kwanza mwanamke akimrithi Shaka, kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Namwona pia Frank Hawasi, katibu wa uchumi na fedha, ni yeye na Chongolo tu ndio wanaendelea na nafasi zao hizo. Namwona Issa Gavu amewahi kuwa waziri wa ofisi ya rais Zanzibar, sasa ameteuliwa kuwa katibu wa idara ya organization. Namwona pia Mbaruk Nasoro Kwa sasa ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki, anaongoza idara ya kimataifa ya Chama cha Mapinduzi. Jinsi kamera zinavyozidi kudhibiti wezi majumbani, habari hii pia imepewa nafasi kwenye gazeti la Mwananchi, ambapo inaelezwa matukio ya wahalifu kunaswa katika kamera za usalama, yani CCTV na video kuvisaidia vyombo vya uchunguzi kuwabaini kisha kuwanasa, yamechochea kasi ya ufungaji wake hapa nchini. Baada ya waporaji wa Goba pale wamenaswa, na wengi mmewaona kwenye mitandao ya kijamii, walinaswa na kamera za ulinzi zilizofungwa. Sasa wahalifu wanaziona kama kituo cha polisi, huku watu wengi wakiona umuhimu wa kuzifunga. Wataalam TEHAMA wataja faida 4 za kufunga kamera hizi ambazo zinasaidia makachero pia kupata ushahidi wanaotaka. DCI Kingai ametoa ushauri, ingawa pia kikosi cha usalama cha mbwa wanasisitiza pia kufuga mbwa, sio mbwa koko, sio mbwa anakula kila kitu. Mbwa anapata mafunzo ya kubaini, ya kukamata, ya kutambua. Utasoma zaidi dokezo hizi za usalama kwenye gazeti la Mwananchi. Serikali yaagiza JKCI Da Group itibu watoto. Nimekudokeza habari hii. Wanafunzi 4 waripoti shule kati ya 88. Licha serikali kuchukua hatua za kuboresha sekta ya elimu ikiwamo kufuta ada kuanzia shule za awali hadi kidato cha 6, bado kuna vikwazo vinavyohitaji kutatuliwa kwa kushirikisha jamii. Ambapo Geita pale ndio inaelezwa kwamba wanafunzi 4 tu kati ya 88 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Izumachel iliyopo wilayani Geita ndio wameripoti kuanza masomo. Hapa ni Geita, 4 kati ya 88. Aha. DC na Madedi na wakuu wa idara kikangoni kutoka Mwanza, mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wawili halmashauri ya wakuu wa idara 8 katika halmashauri tofauti wako mikononi mwa dola baada ya kuburutwa mahakamani, kusimamishwa kazi na mwingine kushtakiwa TAMISEMI kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara. Habari zaidi kwenye gazeti la Mwananchi. Kiongozi wetu hastahili hata kutuhumiwa katika tuhuma mbalimbali. Nimenukuu tu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliongeza kwamba kama unataka uhuni na ni kiongozi, mabarabara yako mengi tu ya kufanya uhuni, lakini hizi ni tuhuma tu, utazisoma kwenye gazeti la Mwananchi na vyombo vya dola vitafanya kazi yake na kubainisha kwamba nini kimetokea. Kishindo CCM, gazeti la Mzalendo yapanga upya sekretarieti yake bara na Zanzibar. Chongolo, Dr. Hawasi waendelea, sura mpya za chomoza, na utasoma zaidi habari hii ya kishindo CCM. Nimekudokeza kwenye magazeti takriban yote yaliyotangulia. Waziri Chana afuta uzushi ndege kubeba wanyama, pia nilikudokeza habari hii. Mzalendo pia wanasema ajali ya ua 4 pale Morogoro, lori likigongana na gari ndogo. Hii ni Passo, hapana, hii ni Spacio ambayo ni model wanaita new model. Imechanika vibaya kwenye picha mbalimbali za mitandao ya kijamii. Imeripoti jana, lakini pia gazeti la Mzalendo ukurasa mbele wameitoa gari hii ikiwa imeraruka vibaya hapa, ambapo watu 4 wakiwa wameaga dunia na wengine wawili wamejeruhiwa baada ya gari dogo waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori katika eneo la Kwambe Point A Dumila pale wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kamanda polisi mkoani Morogoro Alex Mukama amethibitisha kutokea ajali hiyo. Utasoma zaidi gazeti la Mzalendo. Kitabu Spare cha Prince Harry gumzo duniani. Mjukuu wa Malkia Elizabeth Prince Harry amesema katika kitabu chake cha Spare hakuweka baadhi ya vitu kwa sababu baba na kaka yake wasingeweza kumsamehe kamwe. Utasoma zaidi dokezo kwenye gazeti la Mzalendo.
Lakini bado nikiangalia kimataifa, Irani ya mnyonga raia wake kwa tuhuma za ujasusi. Habari kutokea Tehran, raia wa Uingereza na Iran Alireza Akbar ambaye alihukumiwa hukumu ya kifo nchini Iran amenyongwa. Vigogo watano jiji la Mwanza kikangoni. Nilikudokeza pia habari hii ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza Sekiete Yahya amekalia kutikavu akidaiwa kutumia ofisi ya rais Ikulu kuuza viwanja viwili vilivyozuiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyamagana visiuzwe. Utasoma dokezo hili ukurasa ndani gazeti la Mzalendo. Dr. Msonde ataka walimu kuwapokea vizuri wanafunzi. Naibu katibu mkuu ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI aliyesimamia elimu Dr. Charles Msonde amesema shule zote nchini zimefunguliwa vema, hakuna majanga yaliyoripotiwa, huku akiwahimiza walimu kuwapokea wanafunzi kwa upendo na kuanza masomo kwa wakati. Ripoti hii imepewa nafasi kwenye gazeti la Mzalendo. Na sasa nikupashe na gazeti la Nipashe. Habari kuu bado ni Chama cha Mapinduzi, panga la fyeka vigogo wa CCM wanaoendelea na wapya pia sura zao zimejitokeza ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe kama yalivyo ripoti magazeti mengine. Gazeti la Nipashe pia alijaacha nyuma ajali ya gari ilivyoua wanne wa familia moja. Pia inatokea habari hii ya gari hii ndogo, nilikwambia Spacio hii, mabaki ya gari hiyo Toyota Spacio baada ya kugongana uso kwa uso na lori eneo la Kwambe Point A Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro jana, na kusababisha vifo vya watu wanne wa familia moja na wengine kujeruhiwa. Pewa utadokezwa habari zaidi pia kwenye gazeti la Nipashe. Na taarifa zaidi za gari, ajali iliyohusisha lori lenye namba T418 DDP iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Mwanza na gari ndogo aina ya Toyota Spacio lenye namba T162 DGN ambalo dereva wa lori lilohusika na ajali alikuwa eneo la tukio. Samira Fan Ali alidai ajali imesababishwa na dereva wa gari dogo ambaye ni mwanamke aliyekuwa akiendesha kwa mwendo kasi na hivyo kushindwa kumkwepa mwenye lori. Watu 1069 wauawa na wanyamapori nchini kwa mujibu wa taarifa ambayo inatolewa hapa. Imebainishwa kwamba kuna vifo vya watu 1069 vimetokewa huku wengine 642 wakijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu katika kipindi cha miaka 7 kutokana na migogoro kati ya wananchi na wanyamapori ambayo inaendelea kwenye maeneo yanayounganisha hifadhi, yani shoroba mbalimbali hapa nchini. Na serikali yaonya haitatoa msamaha wasiokuwa na bima. Serikali ndio inaonya kwamba itahakikisha kila Mtanzania anafahamu umuhimu wa kuwekeza na kuweka kipaumbele kwenye bima ya afya. Bado unasikiliza RFA kutoka Dar es Salaam ukiwa na DM Dennis Mwasalanga. Mwenzangu ni Yusufu Magasha. Tunapumzika kisha nitarejea.
La miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine. Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine.
Hakuna nyingine zaidi ya Radio Free Africa ikitangaza kutoka Dar es Salaam hivi sasa. Makao makuu yake inasimamiwa kutoka pale jiji la Miamba na mwenzangu Yusufu Magasha, nikiwa Dar es Salaam Kinondoni. Naitwa DM Dennis Mwasalanga. Twende kwenye michezo na burudani. Kama uko vizuri na bado unanisikiliza intact kabisa, gonga kifua mara tatu, mwambie Mwenyezi Mungu wewe ni mwamba. Gazeti la Mwananchi kwenye michezo, Musonda Yanga Yakuba aga.
Kutoka Dar es Salaam, usajili wa Kennedy Musonda ambaye alitambulishwa na Yanga juzi usiku anawalazimisha baadhi ya nyota wa timu hiyo kufanya kazi ya ziada ili kulinda nafasi zao katika kikosi cha kwanza. Musonda, Yanga, Yakuba Aga. Mabao 11 ndio aliyofunga Dynamos Kennedy Musonda mwaka 2023 na 17 ni idadi ya mechi ambazo mchezaji huyo amecheza ligi kuu Zambia kwa mwaka 2023. Kama atazoea mazingira ya hapa nchini atakuwa na msaada kwa timu ya wananchi. Tulikuwa na mahitaji ya mtu wa kusaidiana na Mayele kwenye, kwa hiyo anaupongeza uongozi na benchi la ufundi. Ni Abeid Mziba. Man U yaitisha kileleni Arsenal ikiichapa Man City. Habari kutoka Manchester, England. Manchester United imeongeza presha kwa Arsenal katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya England baada ya ushindi wa mabao 2-1 nyumbani dhidi ya Manchester City hapo jana. Ndugu zangu wa Mbozi, hapa sio Manchester, ni Manchester, England. Habari hii utasoma zaidi ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Kidogo gazeti hili la Mwananchi pia linadokeza Mlandege yalifuta machozi kandanda la Zanzibar. Zanzibar ni miaka 12 unyonge ya timu ya Zanzibar katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi iliyohitimishwa juzi usiku katika uwanja wa Amaan. Hadithi tamu na ya kusisimua ya ubingwa wa Mlandege ambayo imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Stars katika mechi ya fainali. Mlandege yalifuta machozi kandanda la Zanzibar. Ndio habari pia imepewa nafasi kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti pacha, gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe ni mahususi kwa michezo na burudani. Habari kuu ni wekundu wa Msimbazi, imeandika Simba ya nasa striker mpya ni fundi wa kutupia, aungana na kina Saido Ntibazonkiza kumalizana na Warashia wapangua ratiba bara. Inaelezwa kikosi cha Simba bado kipo Dubai na jioni ya leo kinamalizana na CSKA Moscow katika mechi ya kirafiki ya pili. Mabosi wa klabu hiyo wameendelea kukiimarisha kimya kimya kwa kunasa striker mwingine wa mabao anayeungana na kina Saido Ntibazonkiza na Jean Makusu. Habari zaidi inasomeka gazeti la Mwanaspoti. Musonda anasema subirini muone. Ambapo Yanga juzi usiku, kama mmefuatilia, ilimtambulisha rasmi mshambuliaji mpya kutoka Zambia Kennedy Musonda katika lakini mwenyewe pia amefungua dili lake lilokuwa huku akiwaahidi mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kwamba amekuja kupiga kazi na kuwataka wasubiri waone mambo uwanjani. Simba yapangua ratiba bara. Mjadala unaoendelea kwa sasa ni ligi kuu bara inavyopanguliwa siku baada ya siku, na licha hivi karibuni bodi ya ligi kuu TPLB kufanya marekebisho katika michezo yote iliyosalia. Swala ambalo linaibua hisia zaidi ni kitendo cha bodi kubadilisha mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City ambao ulipaswa kuchezwa Jumanne Januari 17 na sasa itapigwa Januari 18. Na habari zaidi, Prisons ya seti mitambo. Katibu wa Tanzania Prisons Ajabu Kifukwe amesema wamefanya mabadiliko kidogo ya kuongeza wachezaji wachache kwenye kikosi, akiamini waliokuwepo wana uwezo mkubwa wa kuibeba timu msimu huu. Prisons haianza vibaya ikiwa nafasi ya 11. Habari zaidi utasoma kwenye gazeti la Mwanaspoti. Katika anga za kimataifa, United 2 City 1. Bruno achomoa, Rashford apiga la ushindi pale Old Trafford. Mechi ya kibabe inamalizwa kibabe. Hicho ndicho unachoweza kusema baada ya Manchester United kupindua meza wakitokea nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya mahasimu wao Manchester City na kushinda bao 2-1 katika kipute cha Manchester Derby kilichopigwa Old Trafford hapo jana Jumamosi. 76 ni mabao ambayo Man City imeifunga Man United tangu ilipoanza kukutana EPL, huku Man U ikifunga 62. Chelsea wahamia kwa Thuram kutoka London. Chelsea inaripotiwa kuwa ina mpango wa kumsajili striker wa Borussia Dortmund. Huyu ni Marcus Thuram, striker huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa kwenye kikosi cha Ufaransa. Samahani, hii sio Borussia Dortmund, ni Borussia Mönchengladbach. Habari zaidi inasomeka ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Nipashe, Simba inasema mashabiki jiandaeni kufurahi, beki kukamilisha hesabu za Yanga na hatimaye Mendy hana hatia. Ni habari nyingine hii inasomeka kwenye gazeti la Nipashe kwamba mchezaji wa Manchester City Benjamin Mendy hajapatikana na hatia ya makosa 6 ya ubakaji na moja la unyanyasaji wa kingono aliyokuwa anakabiliwa nayo. Majaji hawakupata ushahidi wa kufikia uamuzi huo, shtaka ambalo la ubakaji na lile la kujaribu kubaka baada ya kesi iliyodumu kwa miezi 6 katika mahakama ya Chester Crown. Habari zaidi gazeti Nipashe pia linasema Yacouba awaaga Yanga, Musonda akitambulishwa. Gazeti la Mzalendo kwenye michezo limeandika Yanga yapania makubwa kimataifa. Habari zaidi ya Yanga inasema kidogo kwamba uongozi wa Yanga umesema kama waliweza kuitoa timu ya Club Africain ya Tunisia na kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, wana kila sababu ya kufanya vizuri katika michuano hiyo. Dokezo nyingine, Robertinho akoshwa na mastaa wake licha ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Al Dhafra katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Kocha wa Simba Roberto Oliveira Robertinho amesema alikoshwa na kiwango cha wachezaji wake wa Simba. Habari kwenye picha ukurasa wa nyuma, ukimwacha Robertinho inaonekana kilichoibeba Mlandege ya Mapinduzi hiki hapa, anaonekana Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akifurahia ushindi, ambapo nahodha wa timu ya Mlandege Abdul Nasser Mohamed akifurahia kombe la Mapinduzi alilozawadiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kuilaza timu ya Singida Big Stars 2-1 katika mchezo wa fainali michuano ya 17 ya kombe hilo 2023 iliyofanyika uwanja wa Amaan jijini Zanzibar. Namaliza na gazeti la Habari Leo. Kocha Mlandege aeleza siri ya ushindi Mapinduzi. Kocha mkuu wa mabingwa wapya wa kombe la Mapinduzi Mlandege Mohamed Bares amesema siri kubwa ya kubeba ndoo, yaani taji hilo, ni wachezaji wake kuwa wasikivu na kufuata kikamilifu kile ambacho yeye na makocha wenzake walichokuwa wakiwaelekeza mazoezini. Geita yazidi kung'ara ligi kuu, ambapo Geita Gold imezidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Naitwa DM, kwa heri kwa sasa.